Yamekaa katika ubao wa moyo wako.
Naibu wa Rais William Ruto, mimi naitwa Noah Rapaito, Vice Chairman.
Nilikuwa natishiwa siku hiyo, kama ningekuwa mtu muoga hatungeunda hii serikali ya Jubilee. Kama Uhuru Kenyatta angekuwa mtu muoga hatungeunda hii serikali ya Jubilee, kwa sababu tulikuwa tunatishiwa mambo mingi. Choices have consequences. Nyinyi hamfai kwa sababu mko na kesi ya kule na ni kesi ya uongo. Ni vile tu tunaambiwa hata saa hii. Tunatishiwa ati iko system, ati iko deep state, ati iko watu watatuibia kura. Hata mkipiga kura namna gani, kuna watu wameketi mahali fulani wataamua. Mimi nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Hiyo deep state tunangojea, na hiyo system tunangojea. Watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu, na tutaona vile hii kazi itaendelea. The same threats and blackmail and intimidation that we were subjected to in 2012 about matters Hague, about matters disunity, about all manner of threats are the same ones that are being used now. People are being threatened this way, they are being blackmailed that way, they are being told this. But I want to assure you, the same way threats and blackmail in 2012, when we were told you will not succeed because of The Hague, you will not succeed because choices have consequences, the international community have refused. The same way they did not succeed then, I want to tell you, they will not succeed now. Blackmail, threats, intimidation, they did not succeed in 2012 against Uhuru Kenyatta and myself. They will not succeed in 2022 because we believe in a living God.
Tunapopewa uongozi unajiuliza mambo mengi sana. On your lips. Meditate on,
Naaji ainepua likae pastai oji Sarika. Inanikumbusha siku moja tu ni orbarasa sapuk.
kwa sababu Mungu wetu ndiye anahusika. Nisamehe, maandishi ni madogo kidogo kwa hiyo.
Kama kimana.
Seme tena. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Enda subabogi. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Moriega.